Nikiwa na gazeti la Daily News ambalo kwa maandishi makubwa kabisa, habari ya kwanza ni mawaziri wa ng'ara katika kura za maoni, ambapo kwa upande wa kulia kabisa kuna picha ya waziri wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira, na kurasa wa mbele wa gazeti hili umepambwa na picha inayomwonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik akiwa anashangilia kombe ambalo limeweza kunyakuliwa hapo jana na timu ya Azam baada ya kushinda katika kuinyuka Gor Mahia ya Kenya na hivyo kuchukua ubingwa wa kombe la Kagame. Habari ya pili ni wawekezaji kutoka Australia watarajia kuwekeza katika gesi Tanzania, nchini Tanzania. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Pia jeshi la polisi linashikilia watu wawili kwa kujifanya ni polisi. Ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Tuachane na Daily News, tugeukie gazeti la Uhuru ambalo linaandika mnyukano CCM, mawaziri manaibu mawaziri wa Kikwete wang'ara majimboni, Wasira Nyalandu Mwigulu washinda kwa kishindo, Cheu Makala Malima Malole hali ni tete, vigogo Zanzibar hoi, madc meya waibuka. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Nape afunika jimbo la Mtama katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Uhuru tugeukie Majira ambalo linaandika wakongwe CCM chali, yupo Adam Malima, Pereira Silima, Mfutakamba Mtutura, Kangi Lugola naye apeta asema Magufuli hana mpinzani. Mawaziri wa JK nao nje, Adadi Rajabu Nyalandu ndani. Habari nyingine inasema Nahamia Chadema asema Mahanga, Kabaka Nyangwine wakanusha tuhuma zao. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Majira tugeukie Habari Leo ambalo linaandika mawaziri wa bunge wa bwagwa CCM. Ni Chikawe, Makala, Malima, Silima, Tabani majimboni. Lubeleje, Dr. Kamala warejesha makali ya kisiasa. Mkongwe Muhammad Saif Khatibu aangushwa uzini. Mahanga aanguka akimbilia Chadema. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. The Guardian lenyewe habari kubwa ni kuhusiana na waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye ni miongoni mwa wale ambao wameshindwa kupenya katika kura za maoni. Habari nyingine ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaahidi kuwalipa mawakala wake hii leo. Hilo ni gazeti la The Guardian. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, kubwa katika gazeti la The Guardian ni kuhusiana na ushindi wa klabu ya Azam dhidi ya Gor Mahia, ambapo hivi sasa Azam ndo mabingwa wa Kagame 2015. Gazeti la Habari Leo linasema Azam mabingwa Kagame, Tanzania ya pili ndondi za majiji. Kocha Simba zichambua timu Zanzibar, Arsenal yamaliza uteja kwa Chelsea. Majira linaandika Azam FC kidume Afrika Mashariki na Kati, yenye kuwa ubingwa bila ya kufungwa. Uhuru kwa upande wake linasema pia ni kuhusiana na michuano ya kombe la Kagame, Azam bingwa yaandika historia, Gor Mahia hoi, Boko Kipre wang'ara. Na Daily News pia linasema kwamba Azam ndo mfalme wa CECAFA. Naam, kwa ufupi hizo ndizo dondoo za.